Ibana mtazamaji wa Bona TV, tuko Sea Breeze ambapo leo kunafanyika kitchen party ya Nandy ambapo anajiandaa kuingia katika ndoa na William ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Billnass. Tunapiga story na watu ambao wamefika hapa ndani, lakini hapa niko na shangazi yake na Billnass ambaye yupo katika shughuli hii, naye nazungumza naye mawili matatu kuweza kuyafahamu kiundani mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy, lakini pia wao wenyewe wameyapokeaje mahusiano yao, ndoa, lakini ambacho kinaendelea kwa sasa. Habari yako?
Salama, habari?
Uko vizuri? Kwa majina unaitwa nani?
Salama kabisa. Kwa majina naitwa Elizabeth Limo, ni auntie wa Billnass.
Anta Billnass. Kwa Kiswahili tunasema shangazi, ndugu wa baba wa Billnass.
Yeah. Yeah.
Labda ni ndugu wangapi kutoka babake Billnass afu unafuata wewe?
Wa tatu. Yeah.
Tukianzia labda habari ya kwamba Billnass anataka kufunga ndoa, ulipata kifamilia kwenye kikao, alikudokeza Billnass ama wapi uliipata?
Billnass ni mshikaji wangu. Kwa hiyo aliniambia. Nikamwambia ni jambo zuri, ni jambo la heri. Ikimpendeza Mungu basi shirikisha familia. Kama una amani moyoni mwako, shirikisha familia. Na akafanya hivyo.
Kama familia mlilipokeaje hili jambo?
Kama familia tulipokea kwa furaha pale ambapo unasikia kijana wako anaoa na anayemuoa wanapendana. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu kwa ajili yake. Tulifurahi na tumempata binti ambaye ni mzuri, ni mrembo, ni famous. Yeah.
Kabla labda ya kufahamu kwamba anayemuoa ni nani, baada ya kujua sasa kwamba anayemuoa ni Nandy, labda kama wewe shangazi ama familia ilichukuliaje? Kwa sababu Nandy ni mtu maarufu, Nandy ni mwanamuziki.
Binafsi nili like wow. Alafu nilikuwa ni famous sana wa Nandy na nampenda sana. Kwa hiyo nilivyojua anakuja kwenye ukoo wa Limo, nilizidi kumpenda, nilizidi kufurahi. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu. Tunampenda.
Nyinyi kwenu ni kabila, ni watu wa wapi yani?
Wachaga Old Moshi.
Kwa hiyo Billnass ni Mchaga.
Yeah.
Okay. Sawa. Upande wa kwenu nyinyi ambapo tayari mmefahamu kwamba Billnass anataka kumuoa Nandy na tayari shughuli zimeanza, labda kitu gani labda mlimwambia Billnass ambacho tunahitaji mke wako kama hiki anacho ama hiki hana ndio uweze kumuoa?
Sisi kwetu hatuna desturi ya kumpangia mtu mke wa kuoa. Mke wa kuoa mtu anapangiwa na Mungu. Na wakishapendana hatuna haja ya kumpangia. Kwa hiyo kama wana amani tulimpa go ahead. Aendelee na
Taarifa za kujua kwamba Nandy ni mjamzito ulizipata wapi?
mitandaoni.
Nini kilifuata baada ya kuona mitandaoni hiyo?
Tuliona mitandaoni, lakini mama alimuuliza Billnass. Akasema ni kweli na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tulifurahi, tuna kaanti kanakokuja.
Okay.
Yeah.
Leo labda kwa upande wa kina Billnass ni watu wangapi upande wenu ambao mmehudhuria kwenye kitchen party?
Tumehudhuria watu 12.
Na kwenu sherehe, iko na sherehe gani ambayo inaandaliwa sasa hivi?
I say, nadhani mmeshasikia mtandaoni, hatufanye harusi.
Tunafanya wedding.
Tunafanya wedding. Kwa hiyo jiandaeni kwa wedding.
Okay. Na inafanyika wapi wedding?
Wedding iko Mlimani City.
Sawa, kweli wedding.
Hatari, karibu Mlimani City, tuko pale.
Labda kwenye upande wa kina Billnass, wa upande wa babake, mmezaliwa wangapi? Mko wangapi?
Kwa upande wa babake wako 6.
Okay.
Yeah.
Anaanza nane mpaka anakuja tunamkuta baba Billnass
Baba Billnass ni watatu.
bado yupo.
Yupo.
Okay.
Yeah.
Na mama Billnass bado wako pamoja wote.
Wako pamoja wote. Yeah.
Before labda Nandy kabla kuolewa, alikuwa na kawaida ya kuja kutembea nyumbani, kusalimia, yani kabla hata hatujajua kwamba tayari kuna ndoa.
Walikuwa wanakuja kama marafiki. Mara moja moja, sio sana lakini alikuwa anafika. Yeah.
Sana sana labda mlivyokuwa mnakutana na Nandy alikuwa anaongea vitu gani?
Nandy ni mtu mwenye upendo, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo akikutana na wewe ni rafiki yako. Yeah.
Umefika leo kwenye sherehe, labda kitu gani ambacho ulitarajia kukiona lakini labda haujakiona, lakini kuna kitu ambacho haukutarajia kukiona ila umekutana nacho?
Nilichotarajia kukiona nimekikuta. Nilitarajia kuona watu wanafurahi, wanasherekea, na ndivyo ilivyokuwa.
Watu wamezoea sana upande wa wanaume, Labda mawifi, mashangazi huwaga ni wakorofi sana kwa watoto wa kike ama mabi harusi wapi ambao wanaingia katika familia. Labda kwa upande wenu nyinyi ni watu wa aina gani ambao mnahisi kwamba Nandy atakapoingia ameingia kwenye mikono salama?
Sitaki kujisifia, lakini nina uhakika naingia kwenye familia ambayo ni mikono salama. Tunamwamini Mungu, tuna upendo, tuna ushirikiano. Hivyo vyote vinaonyesha kwamba na yeye akija atakuwa miongoni mwa familia yetu yenye upendo, yenye amani, yenye ushirikiano.
Nikikupa sifa na nini, nikikupa nafasi ya kuongea sifa tatu za Nandy tokea umeanza kumfahamu, ni mwanamke wa aina gani?
Kwanza kabisa ni mpole. Ana upendo. Ni mtafutaji. Wachaga sisi tunapenda kutafuta. Yeah.
Kwa hiyo ni Wachaga wamejikutana na Wapare kule kule wote yani.
Pare. Kolabo ni balaa, mshikaji wangu. Balaa.
Okay, chochote cha kumalizia cha kumwambia Nandy na Billnass unamwambia nini?
Nawatakia kila laheri kwenye maisha yao ya ndoa. Mungu awatangulie, tunawaombea na baraka za Mungu ziende pamoja na wao. Yeah.
Nashukuru kwa muda.
Barikiwe sana.
Okay, sawa, asante.